بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za khairi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa leo tuko katika siku ya Jumatatu ya tarehe 13 mwezi huu wa kwanza, tunachokusudia kukifanya hapa ni jihadu arbabi dhulmi wal bid'i wal munkarat, kuwapiga jihadi, kupambana na mabwana walioshika dhulma na bid'a na munkarat, pamoja na kufuata matamanio ya nafsi zao. Jihadi hii imeelezewa ufanisi wake. Anasema Al-Imamu Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi, wa amma jihadu arbabi dhulmi wal bid'i, ama jihadi ya kupambana na mabwana hawa walioshika dhulma na bid'a wal munkarat, fa thalathu maratiba, jihadi hii ina daraja tatu. Al-ula bil yadi idha qadara, martaba ya kwanza ni kupambana nao kwa mkono pale atakapoweza. Fa in ajaza intaqala ila lisan, atakaposhindwa basi atagura aende akapambane nao kwa ulimi, kwa maneno, raddul maqala. Fa in ajaza, atakaposhindwa, jahada biqalbihi, atapambana kwa moyo wake. Kwa hiyo fahadhihi thalathatu ashara martabatan min aljihad, kwa sababu huko nyuma alikuwa anaelezea mlango mzima unaofungamana na mambo ya jihadi. Anasema hizi ni martaba 13 za jihadi. Man mata walam yaghzu, kaitaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba atakayekufa wala hakupambana, walam yuhaddith nafsahu bilghazwi, wala hata nafsi yake hakuihadithia kutokana na mapambano, mata ala shu'batin minan nifaqi, atakufa juu ya tawi la unafiki, katika matawi ya unafiki. Sasa katika kulisimamisha hili na kulitekeleza la jihadu arbabi dhulmi wal bid'a, kuna hamla shadida sharisa huko mitandaoni kutokana na mahizbi na masufi wakiwashambulia ahlus sunnati wal jamaa, wakiwashambulia ahli sunnati wal jamaa as-salafiyin, na hasatan shekhe wetu mbora, shekhe wetu mpendwa katika da'watu salafia, al-Sheikh Abul Fadil Qasim bin Mafuta hafidhahullah. Mahizbi na masufi walikuwa wanatafuta tafuta njia ya kutia dosari dawa salafia kwa kipindi kirefu kupitia shekhe huyu mbora Sheikh Qasim Mafuta, kwa wakitafuta kila namna ili mradi wapate pakutia dosari. Sasa hivi kuna picha ambayo imekuwa inaenea kwa kipindi cha wiki mbili wiki tatu katika mitandao na maneno mengi ambayo washirikiana masufi pamoja na mahizbi katika kutia dosari kwenye hii dawa kupitia shekhe huyu. Sasa leo nataka nifanye nakdi katika baadhi ya vipengele, na nimeandaa kama vikao vitatu biidhnillah ambavyo vitakuwa vinajibu shubuha za mmoja katika hawa ambao wanatafuta njia za kutia dosari katika dawa, wa huwa al-kadhabu al-ashir Muhammad Bachu. Huyu kijana ana maneno mabaya sana na matusi ya ajabu. Kijana ambaye kwanza yeye mwenyewe hajui msimamo wake, hajui anatoka wapi wala anakwenda wapi. Yeye kaibuka tu na kuanza kushambulia masalafi. Sasa leo nataka nimkosoe katika nukta mbili na kumweka sawa, lakini yeye si lengo la moja kwa moja. Lengo ni kwa hawa Waislamu ambao wako nyuma yake wanaomsikiliza, halafu wakawa hawana uwezo wa kupambanua ukweli na uongo. Hawa ndio tunaotaka kuwasaidia. Kwa hiyo moja kwa moja bila ya kuchukua muda mrefu niingie katika maudhui. Kuna kipengele hapa katika maneno yake, katika klipu yake ya hivi karibuni kuhusiana na picha za Sheikh Qasim. Anasema kwamba hii inaonesha wazi kwamba amana ya mambo ya kielimu ya kidini kwa Qasim Mafuta, amana hii ni ndogo, kwa sababu hili sio jambo la kwanza Qasim Mafuta kusema haramu kisha baadaye kuja kufanya. Alianza huko kwenye mataasisi huko, na mnukuu, alianza huko kwenye mataasisi huko na mengineyo, yani na mambo mengineyo. Akaendelea na maneno yake, mwisho akasema kwamba huyu Sheikh Qasim Mafuta huyu ana uwezo wa kutuambia mtu fulani ni mtu fulani hafai, kumbe anafaa. Mtu fulani ni hizbi, kumbe si hizbi. Ana uwezo wa kufanya hivyo na ashafanya kwa wengi tu. Amana ya dini ni ndogo kwake. Kwa ushahidi zaidi tumsikilize mwenyewe huyu Al-Kadhab anavyosema.
Watu wa bid'a, mbona ustadhi? Na hii inaonyesha wazi kwamba amana ya mambo ya kiilmu ya kidini kwa Qasim Mafuta, amana hii ni ndogo, kwa sababu hili sio jambo la kwanza.
Kasim Mafuta kusema haramu kisha baadaye kuja kufanya. Alianza huko kwenye mataasisi huko na mambo mengineyo. Haya ya mataasisi weka pembeni sasa. Hili hali katika mambo, orodha ya mambo haramu, alafu baadaye anafanya. Hii ni kuonesha wazi kwamba amana ya dini kwa mtu huyu hakuna, ni ndogo. Maanake ana uwezo wa kutuambia mtu fulani hafai, kumbe anafaa. Mtu fulani ni hizbi, kumbe si hizbi. Ana uwezo wa kufanya hivyo na ashafanya kwa wengi tu. Amana ya dini ni ndogo kwake. Sasa.
Naam, bila shaka mumemsikia alipomtuhumu shekhe kwamba amana ya dini ni ndogo, na tuhuma hii si maneno tu kwamba anazungumza, haya maneno yana malengo, yani kuna malengo ameyakusudia, na malengo yenyewe ni kuwakimbiza watu wanaochukua kutoka kwa Sheikh Kasim Mafuta wasichukue, sababu huyu mtu si mwaminifu. Wanaosoma kutoka kwa Sheikh Kasim Mafuta wasisome, kwa sababu mtu huyu si mwaminifu. Ndo maana yake. Kisema kwamba amana ni ndogo kwake, ai la ta'khudhu anhu. Kwa hiyo anafanya hivi kwa lengo la tahdhiru almuslimina minasharri wa nasihatuhum, yani kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari za mtu huyu na kuwapa nasaha kwamba waachane naye. Hii ndo maana yake. Sasa sisi kabla hatuja kutuhumu Muhammad Bachu kwamba wewe ni hasid au yulabisu shaitanu alaika dhalika, shetani anakuvalishia wewe jambo hilo la husda, kabla hatuja kutuhumu hivyo, usichukue maneno ukayazungumza juu juu tu ukayabwaga, halafu ukawaacha watu kwenye njia panda. Ilikuwa ubainishe vizuri, kwa sababu huu ni mlango upo katika dini, lakini unatakiwa ubainishe vizuri watu wakuelewe kwamba huyu shekhe huyu Qasim bin Mafuta bin Qasim, hal huwa mubtadi', ni mtu wa bid'a unamtahadharisha? Hal huwa fasiq, kwamba ni mtu fasiq mpaka ukatahadharisha watu waachane naye na waache kumsikiliza? Hebu tuambie vizuri tuelewe ni kina nani hao ambao amewahizbisha Sheikh Kasim Mafuta, halafu kumbe sio mahizbi watu wale, ni masalafi. Tuambie ni kina nani? Manake usiache tu kwamba kuna watu huko kawahizbisha kumbe masalafi. Ulikuwa ututajie fulani na fulani na fulani, alafu tuwaone si mahizbi kweli hao waliotajwa ni masalafi. Tuambie tu kwamba kawahizbisha kina Barahiani wakati masalafi, watu wakucheke. Kawahizbisha kina Dr. Islam, kumbe si mahizbi, masalafi. Yani huyu mtu ana vituko kweli kweli. Sasa tuambie, bainisha vizuri, utakapomtaja mtu umbainishe vizuri watu waelewe. Halafu tujalie kwamba Sheikh Kasim Mafuta akajipiga picha kweli, yani kateleza akajipiga picha. Hivi litakuwa hili ni kosa la kumfisikisha au kumbidiisha mpaka kuwatahadharisha watu wasichukue elimu kutoka kwake? Sasa kitu cha msingi ilikuwa ubainishe maneno vizuri katika njia yako hii, usimdhulumu mtu. Angalia Imam Nawawi rahimahullah katika Riyadhus Salihin alipozungumza mlango huu katika babu mayubahu minal ghiba, huu mlango wa tahdhiru almuslimina minasharri wa nasihatuhum, kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari za mtu na kuwapa nasaha. Akasema wadhalika min wujuhin, na hili lina sura nyingi.
Minha, akataja ya kwanza, akataja pili, mwisho akasema wa minha, na miongoni mwa huko kutahadharisha watu, idha raa mutafaqihan yataraddadu ila mubtadi'an, mtu atakapomuona mwanafunzi anakwenda na kurudi kwa mtu wa bid'a, kwa shekhe wa bid'a, au fasiqin, au kwa shekhe ambaye ni fasik, ya'khudhu anhu alilma, anaenda kuchukua kutoka kwake elimu, wa khafa an yatadarrara almutafaqihu bidhalika. Sasa huyu mtu aliyeona lile tukio akaogopa kwamba huyu mwanafunzi atapata madhara kwa kwenda kwa shekhe yule, fa alaihi nasihatuhu bibayani halihi, basi anatakiwa amnasihi, yani yule aliyemuona yule mwanafunzi anaenda kwa mubtadia, kwa fasik, amnasihi, lakini kwa kuibainisha vizuri hali yake, asichukue maneno tu akayakatakata akayabwaga katikati, watu wakawa hawajaelewa nini unakusudia. Kwa hiyo bainisha, ili tuachane na Sheikh Kasim Mafuta. Hayo maneno uliyoyakatakata kwamba huko kawahizbisha watu kumbe ni masalafi kina nani, au husuzungumza mambo halafu akaja akayafanya yale yale, mambo gani? Sasa anasema bishartin an yaqsida an-nasiha, ufanye hivyo kwa sharti la kukusudia nasaha. Sasa sisi tumesema kwamba kabla hatuja kudhania vibaya na kukuhukumu kwamba wewe ni fasik, tulikusudia kwenye maneno haya anayoyazungumza al-Imamu An-Nawawi, anasema wa hadha mimma yughlatu fihi, na kwenye mlango huu na kwenye hili ni katika sehemu ambazo watu hukosea sana maduati. Waqad yahmilu almutakallima bidhalika alhasadu, na inawezekana anayelizungumza jambo hili ikawa hasadi imemchukua. Sasa hapa ndo tunapokutahadharisha napo, usije kuwa unazungumza tu hakuna bayani yoyote, kumbe ni hasadi imekuchukua. Wayulabisu shaitanu alayhi dhalika, na pengine shetani amemfanyia talbisi juu ya hiyo, juu ya jambo hilo, anataka kumuingiza katika hasadi. Kwa hiyo ili wewe usiwe ni hasid, unatakiwa ubainishe vizuri kuhusu tahadharisho lako kwa watu juu ya Sheikh Kasim Mafuta. Anasema wayukhayilu ilaihi annahu nasiha, shetani akampambia yeye kwamba labda akajiona anatoa nasaha, kumbe anaingia katika husda. Falyutafattan dhalika lidhalika, hili linatakiwa lifahamike. Wewe unapombainisha mtu, unapowatahadharisha watu kutokana na mtu, basi maneno usiyakatekate, yazungumze kwa ukamilifu wake, kwa sababu tunahofia huenda ikawa hasadi imekuchukua kwa kufanya hivyo, lakini pia huenda ikawa unafanya hivyo unakosea katika kufanya kwako hivyo, kwa sababu unapombainisha mtu isiwe lengo ni kudhihirisha aibu zake. Lazima haya mambo yawe yanafahamika. Usikurupuke tu ukiona kitu huko ukaenda ukakaa ukajifungia chumbani kwako huko ukaanza kuzungumza. Hii ni dini, unatakiwa uipeleke kwa vipimo vyake na vigezo vyake na taratibu zake. Na sisi tumeona wazi wazi kwamba wewe ulikuwa huna lengo la kubainishia watu ubaya na kupinda kwa Sheikh Kasim Mafuta kwamba labda yani lengo lako ni dini. Tumeona kwamba lengo lako wewe ni kudhihirisha zile aibu zake, na si wewe, tuna walio kutangulia kina Haji Upepo na kina na wengineo, ni kudhihirisha aibu, lakini siyo dini. Sasa hili ni tatizo. Anasema al-Imamu Ibn al-Jawzi katika Talbisu Iblis, fa amma almushabbihuna bilqaumi, ama wenye kujifananisha na watu, walaisu minhum, wala si katika wao, kama unavyofanya kujifananisha na alim, Kujifananisha na ulama, kumbe humo katika hao. Kwa hiyo anasema fa amma almushabbihuna bilqaumi walaysu minhum fa aghlatuhum kathira, makosa yao ni mengi. Wa nahnu, na sisi, sikiliza misingi ya rududi hiyo, wa nahnu nadhkuru ba'dha ma balaghana min aghlati alqaumi, na sisi huwa tunataja baadhi yaliyotufikia katika makosa ya watu. Wallahu, na Allah, ya'lamu annana lam naqsud bibayani ghalati alghaliti, na Allah ndo anayejua kwamba sisi hatukusudii kubainisha makosa ya aliyekosea. Kwa hiyo unapofanya rududi, isiwe lengo lako wewe ni kubainisha kosa la aliyekosea, kama ulivyomfanyia na kumdhulumu shekhe wetu Abul Fadhil. Iwe malengo illa tanziha shari'ati wal ghirata 'alayha min ad-dakhl, isipokuwa ni malengo ni kuitakasa sheria na kuionea wivu watu wasichafue. Kwa hiyo ittaqillaha ayyuhal kadhabe, mche Allah ewe muongo. Bainisha vizuri makosa ya Sheikh Qasim Mafuta na tahadhari zako unazozifanya dhidi yake, ili tusije tukakuingiza katika kifungu cha hasid, au tusije tukakuingiza katika kifungu cha wenye kubainisha makosa ya watu kama makosa. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, huyu bwana huyu Al-Kadhabu Al-Ashir ni pale alipobainisha kwamba walichokisimamia hawana uhakika nacho. Yeye mwenyewe katika klipu yake kabainisha kwamba hichi walichokisimamia hawana uhakika nacho, yani waqa'a fi shakkin wa hiratin la ilma ladayhi illa ittiba'a dhann, ameingia katika shaka na butwa, shaka ambayo yani katika jambo ambalo hana elimu nalo isipokuwa kufuata dhanna. Aliposema vipi? Aliposema hii picha iko wazi kabisa, hii picha iko wazi kabisa. Manake nimeandika hapa kwa maandishi, nimetoa kwenye sauti nikaandika kwa maandishi, mkanukuu kwa maandishi. Sema hii picha iko wazi kabisa kwamba Abul Fadhil amejipiga mwenyewe. Nukta ya kwanza hiyo ni yaqini, yani anazungumza kwa yaqini na anabainisha kwamba iko wazi kwamba amejipiga mwenyewe picha hii. Halafu yeye mwenyewe akaja akajigonga, akajirudi sasa na kusema kwamba na kama hajajipiga yeye mwenyewe basi kampa mtu simu kwa kumwambia sa nipige picha. Haya maneno, hii sentensi ya pili ni shaka. Ya kwanza ni yaqini, ya pili ni shaka. Wakati mmoja anazungumza vitu viwili ambavyo viko kinyume. Anahakikisha kwamba picha hii amejipiga mwenyewe, halafu analeta shaka, na kama hakujipiga mwenyewe basi kampa mtu kwa makusudi akamwambia nipige.
Hii picha iko wazi kabisa kwamba Abul Fadhl amejipiga mwenyewe picha hii, na kama hajajipiga mwenyewe basi kampa mtu simu kwa kumwambia hasa nipige picha kwa pozi kama hili, na maridadi kabisa mwenyewe kavaa joho lake zuri pale na kilemba na ndevu zikachanwa kidogo, sikukuu fulani hivi.
Unaona eh? Kwa hiyo maneno yake yanajigonga na yanaonyesha wazi wazi kwamba hawa watu yattabi'una ahwa'ahum bighairi ilmin, wanafuata matamanio ya nafsi zao bila ya nini? Bila ya elimu. Na kwa hakika mtu anayefanya hivyo ameingia katika mkondo mbaya, na Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha kutokana na watu hawa ambao wanafuata dhana na shaka.
za nafsi zao. Katika aya mbalimbali kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala zimekuja hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya 116 ya sura Al-An'am, wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, na endapo utawatii wengi ambao wako katika ardhi basi watakupoteza wewe kutokana na njia ya Allah. In yattabi'una illa dhanna, hawafuati hawa isipokuwa dhanna. Kwa hiyo hawana uhakika kuhusiana na hii picha kwamba amejipiga mwenyewe au kampa mtu kapiga au kwamba ni passport size. Wao wanadanda danda tu, wanazungumza maneno hapo hapo wanajirudi kwamba wana uhakika, alafu baadaye wanaleta shaka. Sasa Al-Imamu Ibn Kathir anasema katika tafsiri ya aya hii, in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, endapo utawatii wengi katika walio kwenye ardhi basi watakupoteza kutokana na njia ya Allah. Kabla ya kusoma maneno ya Ibn Kathir, mimi nawatahadharisha watu kutokana na ubaya wa mtu huyu. Yani anafuata dhanna halafu anawashawishi watu kutaka kumfuata. Kwa hiyo watu mtakapomfuata huyu Muhammad Bachu atawatoa katika mstari na atawapoteza katika njia ya Allah. Hawa ni watu wa kawaida wanaohutubiwa. Najua kwa upumbavu na ujinga kama huu aliozungumza huyu, hakuna salafia yote atakayemuathiri yoyote katika masalafi walio katika mgongo wa ardhi. Ndio hao hao amia katika watu. Kwa hiyo anasema Ibn Kathir, wa hum fi dhalalihim laysu ala yaqinin min amrihim, hawakina Muhammad Bachu hawa na jamaa zake ambao wao huwa wanamuingiza katika kundi letu, wala hayumo, ni wao, lakini wanamkataa sababu anadai usalafia, lakini mechi zake zote anapambana na masalafi. Kwa hiyo hawa hum fi dhalalihim laysu ala yaqin, wako katika upotevu, hawana yaqini yoyote min amrihim, katika jambo lao. Wa innama hum fi dhununin kadhiba, hawa wako katika dhana za uongo, wa hisbanin batila, na tuhma za batil. Kwa hiyo sehemu ya kwanza hii nitaifikisha hapa, na insha Allahu kuna na vikao viwili vingine katika kujibu talbisati za Muhammad Bachu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tunayoyafanya yawe katika daftari la mema yetu siku ya Kiyama. Ajalie, azijalie nia zetu ziwe ni khalisan liwajhihi alkarim. Wa bihadha alqadri, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.